Ladies and gentlemen, it's your boy Jack Mkuru Gen-Zii, aka the Storyteller, aka Mr. Vibes on Vibes, aka the Mr. Know All, right? Now, Wangwana, today I'm at a family friend's place. He's Nairobi, but here when I always come, I'm always a free. I'm a free agent. Kama hapa ni kama niko just home, right? Now today, the video about today, I'm just going to show you how we prepare the dog food up at home. The dog food, I'm talking dog food for the German Shepherd, sio Bosco, sio Chihuahua, the German Shepherd dogs that this friend of mine anakwanga may keep in this homestead. Okay, so stay with me as I give you the vlog about today, man. It's going to be a good video, good vibes and vibes. Learn what you don't know, and please make sure unaniambia or you ask me yenye huelewi in the video. I'll be in the comment section replying to all the comments, all right? Because that's all I'm going to do, man. Just make sure you subscribe, like and share as we start the vlog of today, man. Leo tuko na hapa ni kwa best yangu wa last time Ulimi. If you watch the last vlog, hapa ni kwa my best friend nikiwa hapa mtaa, anaitwa Kena. The last vlog alikuwa na sasa leo, last time kama nikupika ulimi, sasa leo tumekama kufanya kazi. Kufanya tuko biashara. Biashara ni biashara. You see what I'm saying? Okay, stay with me as we start this vlog, all right? Yeah, man. Hey, Casey. Hello, hello, Casey. Hey, guys, so these are German Shepherd. See this one? These are German Shepherd. Now, one is called Case, and these are family. Family of the Case family. You see them? I can video them for you. I think I hope you are seeing them. So today I want to show you how we make dog food. Yeah, today I'm going to show you how we make dog food huku mtaani, man. Yeah, so I hope mmeona hiyo video yenye nimetengeneza ya kwanza. Sijui kama I hope and I'll attach it. But Casey, hey Casey, you see this is a German Shepherd dog. This is their home. This is their home. This is their building. Hapo hizi toka rahisi rahisi. So today I'm going to show you how we make the dog food, Orenge food for the dogs here at my place. Hapa kwenye tuko. Inaitwa kwa Fred, right? Hey, wangwana, this is the first process. Kwanza mnaanza ku smoke the head of a cow, man. Hii ni kichwa ng'ombe. You see the kichwa ng'ombe here. This is the first smoke it, but inafaa kuwa inawaka. Then for it to burn hizi mangozi zake ni nini, masikio zake hizi mangozi inafaa zichomeke zote. Hii ni chakula ya dog, man. Then another thing, we have the legs. We have the legs. Leo mimi nitakuwa natengeneza hizi vitu. Gima kente mono werugo. Mimi nitakuwa natengeneza four legs. Four legs. Ken, unaweza ambia nini watu? Unaweza ambia nini wangwana? Can you say something, man? Hii ni supu. Hii ni supu for the dog, lakini mimi nikipatana nayo kama imetengenezwa vizuri na dish it. Wangwana, now let's take a look how we do this thing, all right? Next, wangwana. Sasa hapa what we do, tunatoa viatu kwanza. Unaona hizi viatu? Viatu za ng'ombe lazima zitolewe kwanza. Hii design, unaona hiyo design yenye inatolewa, hiyo ni viatu number 1. Lazima utoe viatu vizuri for it to be smooth, ikuwe ni mtu, ikuwe dogi inaweza kula vizuri pole pole. Pole pole, man. Hii, lazima utoe hizi viatu pole pole. Umeona design, natoa hizo viatu. Hivyo ndio tunatoa viatu huku. Man, very clean. You can show them the ambience. Viatu imetoka ya kwanza. Nafaa kutoa viatu for the whole four legs, manze. Hiyo ni after ume nini? After ume smoke. Ikue soften kidogo. Ndio itoke, man. Alright, viatu imetoka. Another, let me Hii viatu hizi chemka. Ndio maana tunaitoa. Ndio maana tunaitoa, man. Viatu namba nini imetoka? Imetoka. Hii viatu, hii ndio dogi hizi kula hivi viatu. Ndio maana lazima tutoe viatu in the first place.
Imetaka kutoka, man. Woo. Aya, kata video hapo. Ing'ina kaka liel, ng'ini ma ken ma oh kata liel ose. Are you ready? Now at this point ushamaliza kutoa viatu, the next thing sasa ni kuzikata into pieces. Yenye zinaweza kwa sufuria zichemke. What I'm saying is at this point now we divide them into pieces so that it can be easily boiled in sufuria. Right now let's go. Using the first thing we use is a panga, then the next tool use an X. Hapa bila nguvu ya ugali haiwezi, man. Hapa bila nguvu ya ugali haiwezi. But so done. We proceed to part nguo ya tatu. Na mwisho, man. Okay. This part done. Ken, the next thing sasa ni kukata na shoka, si ndio? Unaweka panga kando. This point use an X, man. Umeona hiyo design? Hiyo ni unga yote, man. Lakini bado imekataa. Ah, man. Done, man. Yeah. Yeah, one touch.
Ya mwisho. Woo. Yeah. Zidi si wana kwa movie tu one touch. Yeah. Ya mwisho hai. Ala. Ni wakati tunapanga tu rahisi rahisi. Rahisi rahisi. Done. Sasa imebaki. And now wangwana, at this point unaona hapa venye kunaenda hapa, the smoking na kuichoma venye kunaenda. Hii sasa, hii ni operation ya mwisho imebaki hapa. Operation ya mwisho dead. Hii imebaki wangwana. Bravely. Uko poa? Hapa. Hii. Hii. Wangwana hii. Hizi ni manyake tu, manyake tu tunaweza kata uchome. In the meantime, mimi sasa ni chakula madogi. Nimetoka kukata saini hizi hapa. Jamaa shamba zinasikia fiti hapa kwa Fred. So when I'm at home, what I always do ni come, I help my friend Ken kuzitengeneza. Because mimi nikiwa home, he's my best friend. Hapa tunakula nyama, tunaendanga hike kwa ile mlima pale. Huyu ni Ken hapo. Huyu ni kijana Ken anaitwa Bravlin. Right now ni ng'ombe hapa tunakata man. So wangwana, stay tuned. Operation next ni kukata hii mnyama, hii mnyama, hii mnyama hii. Okay? Right. Now wangwana, at this point sasa tunaanza kutoa manywele za ng'ombe. We brush brush the nywele za ng'ombe. No, at time tunafanya operation ndo tunaikatakata isikuwe part of nyama. You know, it's not good dogi ikikula nywele instead of nyama manze. So at this point hapa juu ya moto ni operation tu kutoa manywele, manyoya za ng'ombe man. You see what I'm doing? Usisahau kulike your video, ushare, ucomment. You take us a lot of work to do the editing na to give you such good stories zenye hata mjui, you know. Then unaibadilisha hii design manze, ya. Siogope kushika, unatoa hizo manywele. Hapa tuko business, hapa tuko business. Tuna deal. Yaani mtu anapenda kazi ya kufanya hii mambo, unaweza nipigia hapo ndakaa na kena hata kuchaji pesa mingi, sijui ni mapro hii mambo. This is how we lisha madogi za huku kwa Fred. Yes, as I told you, hii work mimi hufanya nikiwa mtaa. I come visit my friend Ken. Tunafanya kazi, najua amefanya mara mingi, so mimi pia pressure nifuzanga na wa pro kumshinda na sijichochi man. Sasa nitoe hii kazi saa ya hizi. So time niko home hivi. This is what we gotta do. This is what we gotta do man. See, kana inakaje? Iko fit. So tupeleke operation. Sasa guys, it's time for the operation. You can view for them. Kuja close. You share them venye mambo iko hapa, mambo mwesheshe, mambo mbaya mbaya. At this point, wangwana, the last video, the last vlog I told you venye nilikaa mkena kanipea ulimi guys. Now hapa ndo ulimi inakaa. Tena najua shaitoa, but hapa ndo ulimi inakaa hapa. Inaitolewa kidogo, inatolewa kidogo. So at this point tunaitoa manzi. Right? Alright Ken. Tuingie operation, au sio? You can cut the video at this point. Time ya kuingia shamba sasa. Unaweza shika kichwa ng'ombe hii design. Ama ni mimi nimeunga man. Hide your girls, I'm coming for them. Hii kwa singefanya nimekuwa na nguvu manzi we. Anyway, another thing I didn't tell you ni hizi meno tutakuwa tunazitoa zote. Hakuna time mtapata meno ya ng'ombe inaweza kulwa. You know what I'm saying? Now at this point sasa ni kuikata katikati, then tunaiweka into pieces. Right? Then kuna vya tunafaa kutoa hizi. Kia sisi tunatoanga. Na zinangolewa ngolewa apart from meno. Alright? Angana.
It's never easy. Nothing comes easy, manze. It's never easy. Nothing comes easy. At this point, sasa kuna part of nyama in the head lazima zitolewe. Sasa unaona kama hii ina hang the masikio na nyama ya kando. Hizi lazima tutoe zote manze. Si tuko na tools hapa kibao. Hizi lazima zitolewe. Though ni moto, but lazima zitolewe. Kama hii ni nyama man. Hiyo ni nyama man. Hata nyama iko hii side. Nafanya na huku. Nje man. Hii tunatoa nje man. Moto, moto I say. Ah. Too done. Time ya kutoa masikio sasa, masikio sasa. Yaani ibe na goloni ni marachi. Masikio one done. Then tuko na masikio tu. Leo una kitu sharp leo mtu yangu. Yaani panga ndio sharp kushinda kila kitu. Hii panga inakaa slasher. Masikio done. Basi sasa kuna nyama nyingine hapa fiti na ni nice. End video. Oh, wangwana, at this point sasa ni time ya kutumia shoka manzi. So tunataka kuikata katikati itoke symmetrical venye Ken amesema. Itoke katikati, then sasa tuanza kuigawa into pieces. Then hapa pia tutatoa the brain. We remove the brain, tuweke pale kwa moto. Ichemke, right wangwana? So here yeah. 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 Na lazima uchunge manzee, kama kuna venye hizo ubongo ubururuka mbaya. So usipochunga ubongo inaweza enda kwa nguo zako. Basi sasa sisi tuko ready kwa kazi. So lazima sisi tupige ende kwa nguo tutaosha. Are you ready? Now, tuende opposite side. Tupi hapa. Lazima uiseti manzi. Right. Songe. Mbaya sana. Kuku zinawanga ready. Yeah. Yeah. Wangwana, this is not what I'm talking about. You see this? Unaikata katikati like this. Tuko na ubongo hapa, kama unaweza karibu aone. Kuna ubongo hapa manzi. Hizi zinafaa zitolewe zote. Ziwekwe pale kwa moto. Okay, nizitoe zote, si ndio? This is the brain of a cow. The medulla oblongata of a cow. Ajika si kama mabeshte yangu hata wanaweza fanya hii kazi.
Niweke pale kwa moto. Guys, tunaweka hapa kwa maji. Ichemke man. Like na maisha zingine. Unakaa kuna nyumba kweli? Hapa naona tu manyama manyama manyama. Hata amekuchukua panga sasa. And Wangwana Samson time, Samson time. Kata katikati sasa, Samson time. Don't forget, ni chakula dogi na chakula yangu na Ken. Two pieces, hello. Two pieces, all right? Yeah, manze, sasa ndio kukota kutoa mameno. Mameno at this point nitama kukata a certain jaw hapa, hii jaw hapa chini lazima utoe, imeshikana na meno. Unatoa the jaw, then unatoa meno zake sasa, alright? Twende kazi. Then sasa unakata. Sasa ni kutoa time ya kutoa hizi meno sasa. Okay. The pasa kutoa meno ni meno, hakuna mtu anakulanga meno. Na unajua mtu akimeza meno ni kifo direct man. So pia dogi lazima tuchunge vizuri vizuri. The same huwezi kula meno, same dogi pia haiwezi kula meno. NC imetoka yote. Ya mbele imebaki. Wangwana. Si rahisi, kuna rahisi. Okay, post video. Now Wangwana, at this point we are finishing up the job, right? Hiyo nishapiga, I think the yeah, kwanza si hamjaona cause nishamalizia nayo. So this is the last part, the last part ya the half ilikuwa nimekata, right? So at this point what I can show ni hapa inakatwa, hapa inakatwa. 1 2 either 3 ama 1 2 ama 1 2. Depending on venye if I kutoka kubwa, inafaa kutoka just kidogo man. All right? You kata katikati. See what I'm doing? I hope you are seeing what I'm doing, man. Okay. Na unachukua panga unamalizia. Unamalizia. This is not a good one. You see? Wake up. Now the next step tena ni kukata another part. A sizable part, okay? Sizable what? Sizable part, man. Yeah. Okay. Yeah. Kwa kidogo unakanisha. Nikufinish kumalo. Kufinish kumalo. Don't worry about the grass. Hizi itaoshwa tu vizuri. Alafu zinakuwa stored in the fridge because kule hizi hii ni ya kuwapeleka for a whole week.
Okay. So hizi zitakuwa washed, zitaoshwa vizuri, then they keep in the refrigerator. So don't worry about them getting on the grass. Okay. Can this sizable? Yeah. So I think back either one ama two. Depending, bora isitoke kubwa. Wenyi wangwana bana. Hii ni gamdako ni kulia nyama. Na nyinyi mnataka kuwa mnakulwa. Hapo karibu na macho tu. Hapo karibu na macho. Hizi ni manyaki tu. Hizi ni manyaki tu. Shh, toka hapa man. Ama nitoe kichwa ya hiyo kuku tukule sapa. You see, sio mbali na kifo. Ya yuko tu, ako tu hapa karibu. Okay. Last part, last part. Wangwana, last part. Okay. Sasa hii nataka iwe sizable. Kata katika kati man. Katikati. Yeah man. See it over here? Hii ndio imejaa la. Na ni manyama tu, manyama tu. Sasa my fans anasema na I'm very sure anasema hawezi hata kuchinja kuku. Mimi nachinja ng'ombe mzima peke yangu. Don't worry. Don't worry, sure. Sasa mkono wangu ni slide slide. Nitakata hii kitu kweli. Sasa ni slide slide man. Hizi shika jembe vizuri saa hii. I mean shoka. Wangwana. Ni kazi man, ni kazi. It's a lot of work. Hii hata kama hii juu at this point hii najikumbusha tu. Because nimekaa Kisumu sana, nimekaa Tao sana, hata siwezi. Lazima niulize Ken some things to do. But kazi napiga safi. Kazi napiga safi. Ken sizable? Yeah man. So guys, toka hapa. Wangwana. This is a whole cow. Right with me. Okay? This is now just the first process ya ku prepare the head or the orenge for the cows. Yeah. Now at this point, from this point, by the way, now we head to the fireplace. Sasa hapa ni time ya unachukua the fuel, unachukua unaweka hapa ndani, zina boil boil, then the rest zinachukuliwa zitapelekwa wapi? Zitapelekwa kwa fridge. Alright? Okay, can pause the video. This she gets ready. Now, guys, the process of preparing dog food for the German Shepherd haikuangi rahisi. It entails a lot of work, a lot of commitment, na a lot of force man. Bila muscle hautoboi, bila muscle hauwezi, you know what I'm saying? So at this point, I think I'm gonna end my video, but make sure you subscribe, you like, you share, you comment, tell me what you think about this video. I know I'm a storyteller, but I always engage with a lot of things so that you guys can get a lot of information from Ushago, from rural area, from home, you see. Now, guys, make sure you do that thing. Subscribe, like, share.